Kaunti ya Embu imethibitisha kesi nne za maradhi ya MPOX tangu ugonjwa huo ugunduliwe kwa mara ya kwanza Mei 30, hali iliyosababisha kuimarishwa kwa ufuatiliaji na wa mawasiliano. Afisa wa afya wa kaunti Jamal Runyenje amesema wagonjwa hao wamewekwa katika vituo maalum vya kujitenga na wanaendelea kuimarika chini ya matibabu. Akizungumza wakati wa hafla ya afya ya daktari mashinani katika eneo bunge la Manyatta, alisema kaunti imeongeza uchunguzi, kampeni za uhamasishaji wa umma na hatua za majibu ya haraka kudhibiti maambukizi. Maafisa wa afya pia wametumwa kufanya uhamasishaji wa jamii na kufuatilia watu wanaoshukiwa kuambukizwa. Runyenje aliwahimiza wananchi kuzingatia usafi na akakanusha madai kuhusu ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola kuwa ya uongo.
Confirmed cases sasa zimefika nne na tunaendelea kuzitibu, na hakuna katika zile kesi nne hakuna mtu ambaye tunasema ati maisha yake iko hatarini. Ile kitu tunataka kuambia watu wajikinge, to avoid the contact. Let's go back to hand sanitization. Mtu aoshe mikono, reduce contact. Hata kama ni salamu, wacha tusalimiane kwa hewa sasa kwa muda mpaka ile wakati ipite. Kama hao wote ambaye tumepata ilikuwa kutoka kwa contact tracing ya ile kesi ya kwanza. So from case number one we have been able to identify, we have tested more than four, but only four have been positive.